Masebo, kero ya wananchi wa Itale, kwa kweli umeme umewasha sehemu ndogo sana. Pamoja na hayo, kwenye hii sehemu kuna kijana amejitolea ameweka mashine, lakini hiyo mashine haiwashwi, mara sijui nani hazipo, sijui nyaya. Sasa tunashangaa kwa nini walichukua zile hela za yule kijana miaka yote mitatu yule kijana hajawashiwa umeme.
Roda simama, njoo hapa Roda. Hamna na transformer hamna, si ndio wewe? Sasa leo wajibu wananchi, transformer ipo haipo?
Transformer ipo
Eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu mliniambia, si ndio? Waambie wananchi, kwa sababu tulimwambia mkuu wa wilaya
kwa sababu tulimwambia mkuu wa wilaya
na transformer sasa ipo.
na transformer sasa ipo.
Sasa madai mengine ni kwamba umeme upo kwenye kitongoji hiki hiki tu, vingine havipo, si ndio?
Madai ni umeme uko kwenye kitongoji hiki tu, pamoja na mashine hajaanza kusaga, ililipiwa muda mrefu.
Asante sana Roda, nenda kaka. Itale oye! Itale oye! Wale wajumbe wenye mashine njoni hapa. Wale mlionifuata ofisini jana njoni hapa. Watu wawili wamekuja, huyu na mwenzake. Jina lako nani? Samueli. Samueli amekuja na mwenzake, nimewasikiliza na leo nimewaita. Jumanne. Leo juma ngapi jamani? Alhamisi. Ifikapo Jumanne saa kama hizi, nendeni mkaangalie umeme kwa huyu bwana nani kwenye mashine yake unawaka hauwaki, wote wawili. Lakini pia nimemwambia meneja wa TANESCO ashushe umeme pale shule ya msingi na sekondari. Lakini pia ameniambia ameshafanya, sijui kama kweli au sio kweli, kuangalia vitongoji vingine ambavyo havijapatiwa umeme ili waweke gharama, waanze kuandaa nyenzo kwa ajili ya kugharamia ufike mpaka vitongoji vingine. Itale oye! Jamani, tunayosema anakuwa kweli, lakini nyie watu wa Itale kuamini kwenu huwa kunakuwa kugumu sana. Yaani ni watu wagumu sana kuamini. Siku moja Masebo tunazungumza hapa, transformer itakuja, akanipa wiki moja tu, ya pili transformer ikaja. Walipoanza kusambaza umeme sasa, meneja TANESCO badala ya nyie wananchi kulalamika, meneja TANESCO alikuwa analalamika waombaji umeme hakuna. Uongo kweli? Amesema waombaji umeme hakuna. Sawa. Sasa Jumanne anakuja anaweka umeme kwenye hizo nyumba mbili za mashine, lakini pia nimemwagiza akutane na mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji, waongee mahitaji yote kwa wale waliovuta na nini na nini, wayabaini, muhakikishe majina yenu yapo kule TANESCO ili mlipie shilingi 27,000 mpatiwe umeme wote.
Hata leo tutalipia. Hata na leo. Mimi nina riski mpaka sasa hivi sijaingiziwa umeme.
Sawa, Jumanne anakuja, muoneni diwani, mwenyekiti, jiorozesheni, mpeni yale majina na mimi mnitumie.
Tunashukuru.